What is the difference between a killer and a murder and a murderer?
Killer and a murderer. Murderer naweza sema ni msee ameua maybe mara ya kwanza, kibahati mbaya, hakuwa anataka, ama ni Protection, ama ndio anajaribu.
Protect, alikuwa anajiprotect maybe.
Killer huyu ni msee kuua kwake haina any psychological or physical effect kwake. Yeye kuua na kukunywa chai ni kama kitu moja. Murderer kwa conscience lazima atakuwa na ile guilt fulani.
Guilty.
Killer kimimi ni msee ashafika hiyo point ya anaweza kuua na
Na feel kitu na atoke hapa aende afanye kitu ingine.
Na kuna first time killers. Mtu anaua tu mtu mara ya kwanza hata for self defense, ana realize haezi sikia
anything.
Hiyo.
Aha. Now, do you believe, okay, sema, mimi I do believe the largest percentage ya binadamu, they are killers.
Asi largest percentage, we are all killers, ni the right circumstance.
The right circumstance. So what unajua, by the time tunaingia hapo kuna different type of sai kuna movie ya Saw. Umeona movie ya Saw?
Eh.
Hebu producer, hebu tusachange hiyo murderer na killer. Hebu tugoogle. Kuna hiyo design hiyo Saw, umewatch hiyo horror?
Eh, nimewatch hiyo.
Hiyo horror inakuangalia design. Huyu jango anashikanishanga wase wawili hapa. Na wewe ulikuwa na grudge na so Hakim, for example, ulinifanyia kitu. Maybe ulipita na mtoi wangu. And then mimi nikasema nimekusamea. Lakini huyu jamaa anaenda anatushika anatuingiza kwa keja. Mimi nilikosea jamaa fulani pia.
Ana create situation yenye lazima uane.
Thank you. Na unapata so iko like in order to survive
you have to kill. Ndio nasema kila mtu, everybody is a killer. Ni situation tu
Ni situation ndio ina
So a killer is someone who kills another person or an animal. And then yo inaitwaje?
A murderer.
Murderer is not murderer is someone convicted.
Convicted of killing.
Of killing.
Yeah.
Oh.
Also you can be a killer but no, when you are not Convicted, wewe ni Wewe ni killer tu.
You are convictiwa. Killer tu. Oh.
So everybody is a killer so far.
Everybody is a killer.
So we have difference of killers. We have even the emotional killers, spiritual killers, and the physical killers. Would you differ with that? Ama nini yako ni gani?
Nakubali.
Juu when we say different killer ni ile design.
Mimi kwanza niko na vita na ambition killers.
Mtu.
Kuna materrorist wakubwa hii Afrika na hii Kenya, ambition killers zao kwanza ndio number one. Tuanzie kwa wazazi. The Kenyan parent is an ambition killer number one. Kijana yote uko na idea ukijaribu kuleta anything that comes from the mouth of anyone that nini ni negativity.
We bwana,
Hiyo negativity already ishaanza kukill ambition yako kama hauko mentally strong. Sawa. Government yetu peke yake inaua ambition left, right and center.
Ngoja, nataka hata umeenda fiti, unanibamba vile tunaenda. Kwanza hii ni ambition killer, sivyo?
Eh.
Na tumeanza na parent.
Parent ndio number one.
Parent ndio number one because unapata watoi ulikuwa unataka kuwa kitu fulani,
Mzazi wako badala ya kumentor anakuonyesha venye Hii iwezi, venye hii kitu ni ngumu, venye hii kitu
anakuambia hii iwezi. Like hii haina do.
Atakupea negativity zote za hiyo stuff.
So kumaanisha ameshakill kwanza ambition yako.
Ashakill ambition yako.
Unamwambia mimi nataka kuwa daktari, yako like hapana.
Hiyo ni miaka mingi sana shule.
Hiyo ni miaka mingi sana.
Hiyo pesa tutatoa wapi?
Tutatoa wapi? We fanya hii.
Madaktari siku hizi hawalipwi hata.
Yes, wewe unataka kumwambia unataka kuwa ni journalist, anakuambia hii journalist haina pesa.
Haina pesa.
Hiyo ni ya watu ambao hawajapita. Wewe fanya udaktari.
Kijana anaanza kushikashika mawaya, anataka kuinvent, unasikia unaharibu wakati, uende utafute kazi.
Aha. So unapata paro wa kwanza kwanza ndio killer.
Mtu wa kwanza kumaliza ambition ni paro. Asha kuwa institutionalized na gava, lazima yeye ndio tool ya gava ya kuua ambition.
Now, could it be ilikuwa hivyo because of poverty?
Poverty, poverty ndio imechangia hizi stuff.
Ilichangia Tuseme like, unajua by the time, sijui, but okay, si wazazi wote ambao ukiwaambia nataka kuwa daktari ako like ni sawa juu ya do.
Lakini bado poverty as much as inachangia, we sasa acha niongelelee part ya wadosi. Nimekaa mtaa nikaona wadosi, kuna wadosi hii Kenya. Kuna wadosi design, msee ni mdosi ako na pesa mpaka mtu ako na 4 5 million kwa account, inaweza kaa kwa account hata mwaka mzima ijaguzwa. Huo ni msee inamaanisha hii pesa inaweza fanya ka invention fulani. But their kids, the people they are around with, hawana ambition yoyote design. Sasa hata hawa wasee wanaweza invest kwa hizi ambitions. Tukiangalia hata na mijengo, tumekuwa tukijenga the same types of mijengo since mijengo zianze. Cubes, hakuna creativity. Unajua kuna kitu inaweza jengwa hivi mko, "Hey,
Hii ni kali.
Nani alifikiria hii?" Hiyo stuff iliisha. Kila mtu anafikiria vibasic. Ukijaribu kufikiria nini, kwanza kijana ukifikiria kitu outside the box, wewe unavuta tire mingi sana. Wewe unakula jaba mingi sana.
Wewe ni mwendawazimu wewe.
Wewe umeanza kuwa wazimu. Ambition yako Inadie hapo.
inadie hapo.
Hakuna wase wa kupull wasee.
So unapata hata so far saa hii gava yetu pia ni killer bado.
Gava yetu Ndio sasa ile ni murderer, ishaconvictiwa. Ule si killer. Unajua killer
Killer ni bado hujaconvictiwa. Wewe sasa huyu
killer hatukujui hadi, hatujui story yako, lakini huyu tushamjua, huyu ni murderer.
Ana murder the vision ya like kuwa good leadership in Kenya. You are killing even the education system.
The idea itself.
The idea.
Huyu ashafika point anaua hata the idea. Wewe ukitoka tu na idea, we gone.
Wewe unajaribu kukama hapa kujaribu kuonyesha ni kwamba you can do this better.
You can do this and we gone.
Wewe We gone. Na mpaka iko like hii it's convicted. Because even the government itself has killed people with the vision. Apart from parents, sasa imefika mahali hadi gava ime
Hadi mi hata mi hufika mahali nasema hata kama hawa wasee ni corruption and stuff, you can still do good and be corrupt.
Yeah, kabisa.
Kenya ukikuwa corrupt na Kenya inakaa Singapore, shida iko wapi?
Na hata umesema hivyo nikakumbuka alikuwa anaitwa nani ule drug wa nini wa Mexico ule?
Pablo.
Pablo. Unaona vile Pablo alikuwa anajenga mahospitali, anajenga mashule.
Pablo Medellin ilikuwa ni kama ni yake, amefanya maneno like,
Lakini unapata huyo jango bado ni drug dealer.
Ni drug dealer mbaya sana.
But Amefanya. So despite of hiyo yote
Lakini kuna wasee wanaweza kufa hivi kwa line kwa mbele ya nini, juu anajua ile mazuri huyu msee amewafanyia.
Amewafanyia.
Huyu msee amemsomesha mtoto, huyu msee. So hata ama politician wangekuwa corrupt, wewe kama wewe ni minister of mining, kwanza hiyo mtu kama Joho kutoka ingie ni ujinga tu, hakuna kitu ya maana inaendelea. Lakini ule msee ako in a position ya anaweza change hiyo ministry, atuibie, juu tushazoea kuibiwa na tushakubali tuibiwe. Atuibie vibaya sana and yet abadilishe Juu ya zile resources tuko nazo.
Kenya. Kama good example, the time of Kibaki, corruption si ilikuwa?
Corruption ilikuwa.
But this guy bado alifanya something.
Kulikuwa na kazi inaendelea. Time ya Uhuru, corruption imekuwa.
Yani, The problem ni the greediness.
Sahii hii system ya sahii ni greed without anything. Ni kama unajua kuna mtu ukiandika kwa shop, let's say hizi kazi za zinalipaga in commission, msee venye anali na anaweza kuibia. Kuna msee ata make more sales na agonge client than aibe kwa job.
Kwa job.
Kwa job. Ameongeza do yake juu, lakini ame make sales kwa Alafu kuna huu fala, Yeye anakaa, badala auze anaanza kukula stock.
kazi.
Sasa gava yetu saa hii inakula stock.
But you it's use yani
The previous government, sasa tuiweke tu plain, ya Unye, ya Kibaki, ya Moi na ya Jomo Kenyatta. Walikuwa wanaunda kitu, wanakula za juu. Stock Inabaki.
Inabaki.
Saa hii Jango yeye anabomoa stock.
Ye Jango hataki kubakisha kitu.
Jango yadai kubakisha yeni. Na si tuko like, mzae, tuko na kila kitu, si utujenge kidogo.
We chukua, Si uchukue hata basi kama ni three quarter.
We chukua. Si tukikuweka hapo tulikuwa tunajua we ni gaidi. Si ati hatukuwa tunajua we ni mthoraji. Ulikuwa kwa kesi. So si ati hatukuwa tunajua, ati tulisahau. Lakini tulikuweka hapo ndio ukuwe gaidi we.
Gaidi wetu.
Sasa wewe umeingia umekuwa gaidi wa majango, kwani rada?
Yaani umeingia ukatanza sasa. Sasa umeanza kutukill sisi.
Sasa si ndio
Unatuua hadi vision yetu, unatuua hadi ambition yetu.
Hawa wasee ni maambition killers. Kwanza niko na hasira kubwa nikisikia mtu ako kwa Senate anataja worth, self worth 300 plus million, my G. 100 plus million. Na unaitisha kazi.
Si ndio hiyo sasa.
Na sina kazi.
Kuna msee ameniambia pesa huwa inatafuta do. So saa hii hauna juu hauna do saa hii, juu do haiwezi kutafuta kwa location.
Haiwezi,
But unapata ule msee ako na do sasa ndio do inamtafuta.
Ndio do inamtafuta.
How does it work?
Hiyo ni hizi vitu ni watu wakubali, ni systems zinaweaponiziwa against the poor.
So kumaanisha poor is something system imeshatengeneza poor.
Poverty ni it's created. Hakuna venye unaniambia tuko na poverty kwa hii dunia na hii dunia ina provide everything. Kuna mtu anaundanga asali?
Hakuna msee anaundanga.
Asali ni do ngapi?
Iko very expensive hii.
Very expensive. Kuna mtu anaundanga maziwa?
Nobody.
Hakuna. Kuna mtu anazaa mahindi? So hii dunia ina provide each and everything we need. Medicine, food, shelter. Lakini kuna maghasia zimekuja mahali zikasema nyinyi ndio mpate hizi resources, lazima mtujenge.
Jenge.
Sasa tunafaa tujue venye as a dunia, as a human populace, hawa wasee, hakuna venye minority inaweza fanya the majority tuteseke. Hiyo sasa ndio system tunafaa tuanze kubadilisha. Kuna a group of 10 million, let's say 10 million people in the world wanataka kurun the rest of the billions. Hiyo ni mathematics aina gani? Kwa dunia yenye ni right, area hawa 10 million waende, hawa 1 billion waishi vizuri, Waishi vizuri, lakini hakuna venye 10 million wataishi on the backs of 1 billion.
Aishi vizuri.
Hiyo sasa ndio system ambapo hawa watu wenye hawa 10 million, hii dunia si yao pia, wao wameipata venye si tumeipata. Sasa until tufike hapo, man.
Bado tutani. So umepata wewe uko na umesema problem yako kwanza ni the killer ambition.
Ambition killers.
And then tuko na even emotion killers. Na hii I think inapatikana sana kwa relationship.
Kwa relationships, eh. Hiyo vako za gaslighting.
Situation ambaye, my friend, unapata your partner wako ana kill even your emotion. Kuna the way pia anaweza respond ama upate tu.
Lakini pia saa zingine tuwachange, inaitwa ni ignorance. Unaona, in terms of emotions, kuna vitu before hata relationship utajua mtu. Kama unataka kujua mtu, utajua mtu. Ni venye wanasemaga mademu wanaona red flags, wana paint zinakuwa color ingine. But as a human being, mwanaume ama mdemu, hizo red flags tunazionanga na akili yako inakuonyeshaga.
Yeah, okay. Kuona ikwangi hata ni ngumu, unaweza ona, but tunakuanga na I think ile design ya maybe anaweza change.
Anaweza change.
Maybe.
Ndio hiyo.
Na I think hiyo ndio kitu pia inatulamba kwa society.
Ndio hiyo.
Juu tuliekwa like huyu jango alikuwa na makesi 1 2 3, lakini tuko like, ah, maybe anaweza Atabadilika.
Maybe atabadilika.
So unapata hata hiyo design vile tunakuanga na hiyo maybe ndio tunaingia ngadi nayo kwa relationship.
Sasa hiyo ndio ngori.
And then at the end unapata, because mi niko sure na wase wengi, unapata wase wako kwa relationship, vision zao hata dreams zimedidia pale.
Zinakiliwa tu na hapo hapo.
Unapata unaambia your partner, "Niko na idea fulani," kwanza anaivunja.
Anaivunja mbaya.
Ako like, "Hiyo naye itaweza?"
Aje?
Unapata hadi unaweza kuna ile design hata best yako pia, not only about hiyo bado ni part of relationship.
Kwanza Mabeshte ndio.
Unamwambia like, "Niko na vision fulani."
Hao ndio wataua ya kwanza.
I remember one day nikiambia msee naenda kusomea mambo ya mogo. Mmoja wangu aliniambia, "Umetafuta kila kitu ukakosa.
Ukakosa, ukaamua.
Wewe usomee maiti."
Like unashangaa sasa, si ni mimi naenda kufanya?
Si ni mimi naenda kufanya, mbona inakusumbua?
Mbona
Si wewe.
Si wewe.
So ako like, "Umetafuta tu kitu yote," niko like, "Umeona tu uende usome hii kitu."
So ni kama hizi stuff unafaga pia ni watu waache kusugarcoat. Wewe ukiona mse attitude yako na yake Haziingiani.
Haingiani. Wewe jipe shughuli.
Acha kuforce, acha kujaribu kumask, itakuwa poa. Umse huwezi mchange. Mtu yoyote, kama tukianza kusema tuishi na love, mtu anakupenda ata adjust kuishi na wewe. Na kama mnapendana, hata mamorio, huyo ana adjusting behavior zake kufit kwa behavior zako, huyo ata adjust behavior zake zifit kwa behavior za
Yeah, I will let you be you and I will love you the way you are.
Na kuna hizo zinaitagwaje, like kuna vitu kama mamorio ama kwa relationship lazima mtu ako a sacrifice. Si nataka kukaa na huyu msee, huyu msee apendi harufu ya fegi, lakini huyu dem ako na kila kitu yenye unataka. Compromise. Naweza amua sasa jo mdem acha niwache Fegi na compromise vitu fulani.
Fegi.
So kama msee hawezi compromise vitu fulani kwa relationship, hakuna venye inaweza work.
Na si lazima iwe relationship ya dem na nini. Inakwambia ni beste tu yako.
hata ya mamorio, hata Beste yako.
Kuna beste unapata, yes. Sa ile uko down, kuna ile kuna jango pia ulikuwa, I came up for you. Si pay back juu. Juu mimi kwanza nakuwa na hiyo shida ya design. Wewe siku ile ulikuwa unanihitaji, mimi nilitokea. Na hata kama nilitokeaje kidogo, I came.
Pia
Unaniget? So time yangu imefika ati wewe umetulia and then unangoja nikupigie story. Umepata mabeste kao.
Wanataka sasa ni wa explainie
Na, yani
ni kama kuna mamorio unaweza pata umemkopesha do.
Ai, kwanza hiyo mambo ya do, my friend, hata niliachanga.
Unaona? Ukikopesha hata ni venye tunaekaga tu worth kwa do, but kupea morio wako do ifai kuwa issue. Whether analipa ama Atalipa.
Atalipa. But by the time unaona, by the time
Unakopesha msee do, sawa, anakataa, anachelewa, anakataa kukulipa. Kama wewe uona, si ni mori wangu, una let it go bila story mingi. Kuna watu wako hiyo design. Alafu wewe kuna time pia unakaa unashika ngo ule msee anakukopesha do, lakini sasa yeye akikam kudai apate una ni mori wako, lakini anataka umlambe, yani umbembele, manze, unajua saa hii sina jo, issues ziko hivi na hivi, anataka umpe ka story.
Na yako Na wewe akukupea.
Yeye afeel poa.
Yani utengeneze tu ego yake hapo.
Utengeneze. Na kama ni mwanaume anafaa, ako na akili, anafaa ajue si wote tunakuwaga na ego.
Uilambe hiyo ego yake.
Saa mi kama mwanaume kwanza kukulilia venye nimekaukiwa jo, inanidunga mbaya.
Asi wote. Si mwanaume wote nitakulilia hata mimi.
Unaona? Ni venye sasa juu umeniweka kwa hiyo situation, lazima nikupe, chill bro, mambo itakuwa, lakini sasa umorio ni ile design, man, saa hii si kama unanitambua unafaa ujue huu boys akipata form ako na ile mentality atakulipa.
Ataka
Inaweza kaa hata mwaka mzima. Kuna watu understanding hivyo. Msee anaweza kuwa kwa ngori, ako na deni yako ya thao 3, lakini situation venye zimempeleka haezi sum up thao 3 ashike akupei. Ngori ziko tu, maisha inamkimbi, lakini deep down kwa akili yako, man, naweza nikishika hii do fulani nitalipa ule jamaa. Lakini sasa kuna mori wako ako hapo, lazima umassage ego yake, man, acha next month.
And I think pale inakuanga shida ni ile design, everybody ambaye huwa anapenda kitu ambaye inamfavor, when it lies on my side, hiyo kitu ni poa.
Ndio hiyo self importance. Wasee wamekaa, tumewekwa kwa dunia ya self importance.
So as long as ilai pande yangu, hiyo kitu sipei value.
Hiyo, Si ndio hiyo ni poverty pia.
So unapata tuko na ile mindset, I will kill your vision, I will kill your dream For my benefit.
For my benefit. Auta ni hiyo poverty, tuseme tu ni poverty juu
Ni poverty mindset, tuseme mindset.
Badala wa create nini yake tofauti, Anataka ashike hii yako.
Tofauti. Wewe unataka like hata uko like sawa, mimi yangu imekataa, maybe yangu ijamake ama sioni yangu ikikuja ikiiva saa hii ama ikikuwa ready, but I can support you maybe because nikupe hiyo energy ya like without me being killing your vision ama killing your energy.
Hiyo ndio Unaona division tumewekwa design siku hizi, vijana hawezi kaa pamoja wabonge division.
Unaget?
Shida yetu kubwa ni division. As long as the human populace tuko divided, kuna aka ka percentage kataishi kutake advantage, it will always be there. Lakini kama tunaweza kuwa tunakaa as a populace group fulani, mtaa fulani, watu wa Paipu wanaweza ongea kama group moja, watu wa Umo wanaweza ongea kama watu wa Umo. They kukuwe nako ka ni kama Wargis Wasomali. Wasomali wanakuanga kitu ni kitu moja.
Na ndio unaona wanaendeleanga vibaya sana.
Hata wakuwe na beef kifamilia, Wako na beef lakini ni family moja.
Ni hivyo moja.
When it comes to something major wanakuwa ngumi moja.
Na I think hata pia kwa industry ya business unapatanga wao wanasupport.
Somali community wanasupport. Hakuna venye Msomali atakuja kununua kwako na kuna Msomali mwenzake hapo.
Unaona? So kumaanisha they don't kill even the vision.
They start from the hapo home.
So wanasupport hiyo vision ya huyo huyo.
Wanasupportigi hapo home.
Na ni hivyo inaendanga. Na kama hata ana do, nasikia wanaendanga hadi unapewa do.
Na hivyo.
Na usipolipa hadi the member of that community watagharamikia walipe.
Watagharamika.
Yani hiyo inaonyesha vile they support even.
Acha, Hiyo stuff mi niliona Lang'ata. Nilikaa Lang'ata siku kidogo nikaona kuna Muhindi walifungua restaurant. Nilikuwa hapo day one preparations nini, restaurant ikafunguli. Ule Muhindi akapigia maarifu wake simu watoke. Walitokea maarifu kaa mbao ni madon wako ni mabazenga. Wale mabazenga hiyo day, the first day, hiyo group tu peke yake. Tulikuwa hapo na wale staff ni watu ni mamorio wetu. Walikuwa wanalia hiyo group ilikula karibu 70 to 100 Gs. Hiyo ni food. Chakula the first day. Mi nikifungua hoteli maeria, mbogi yangu inataka wakule kwa bili ya mwenye kufungua.
Kwani tukule bure?
Yaani nimeita kaa mbogi yangu, rada simtokee.
Sisi ndio tumekuja kukula hiyo kwanza hiyo.
Kwanza hiyo umepika day one, wanataka ya sare yani. Shop yako imejaa hivi mbogi lakini wanakula bure. Lakini sasa wale Wahindi niko like mtu anaitisha soda anaambiwa ni 100, analipa so 3. Niko mori wetu like wanataka hiyo biashara isimame.
Isimame.
Lakini sisi we are the total opposite.
Yani Afrika tuko na ile tendency hadi ya kuua, yani ya kukill.
Ni hiyo.
So when we say like everybody is a killer, unapata we kill even spiritually. Unapata hadi kuna mapasta ambayo wanavunja roho spiritually.
Msee ako tu mahali kuwa tu nini dreams, kuwa ambition, kuwa
Unapata pasta anakuambia, "Ah, bado hiyo sijaona kwa roho. Hiyo sijaiona, sijaiona kwa roho."
Hiyo hiyo stuff yote ina come up tu juu ya poverty, juu hakuna msee afikiri future.
Yaani unapata hadi mtu ako church anataka miracle ile ya Moses ifanyike vile Moses ilifanyika kwa maji. Na huku hata hakuna maji. Emba kuna maji gani? So unapata wewe ni yani tuko na kila mahali.
Kila mahali.
In our family we have killers.
Institutions zote.
Saa hii ukianzisha kitu, hata uende uambie bro yako umeanzisha kitu. Kitu bro atafanya yeye ni kupinga kwanza hiyo kitu. Yeye ataanza kuona the negative of that what we have started.
Kupinga hiyo kitu Ndio hiyo sasa.
Eh? Yani even the family unasikia, nilikuwa nasikia hapa jamaa fulani akisema ukianzisha YouTube channel usiambie family member wako. Juu family member ndo watakuwa wa kwanza kukumu.
Ndio wataanza kuharibu.
Wako like Huyu hii sasa nini?
Kuweka madhogo.
Yani wameanza kukill.